Ndiyo.
Voilà. À part ile kuyua gisi album iko, tunaweza penda tuyue sasa bitakuwa hivi tuipate. Tutaifikia kwa ile album. Siki itabakia hiyo tu mukanisa mu 5e ciel pa Salem, wala itatoka Msalem. Itabakia tu Maranatha, wala ingine makorale itaipata.
Album tayari tuko na mpangilio ya kuiweka hadharani.
Ndio.
Itakuwa mu salle L'Amitié le 4 janvier 2026.
Le 4 janvier 2026 itakuwa musale L'Amitié.
Ndiyo.
Biko natufata L'Amitié, tuko mu quartier Panzi, ville ya Bukavu, actuellement commune d'Ibanda, njo kwenye ile salle inapatikana, ni à quelques mètres na hôpital général de référence de Panzi. Donc iko pembeni tu ya Solidarité Xaverienne ya bapadiri na wazi.
Ndiyo, ndiyo.
Pale utapata salle L'Amitié.
Salle L'Amitié. Ndiyo.
Le 4 janvier 2026.
2026.
Atuyakuwa mu 2026 déjà musha projeté kwa imani.
Ndiyo. Ndiyo.
Mungu atatufikisha mule vile.
Atatufikisha.
Tungali mu novembre 2025, tuko na miezi mbili ama tatu hivi, mbili na nusu, njo tufikie le 4 janvier 2026.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
En tout cas, Nitakufuata Yesu itatupermettre kuanza mwaka pamoja na Yesu.
Ndiyo. Itatupermettre kuanza mwaka.
Juu les premiers, les deux na les trois pale tunga na kula tu.
Ndiyo.
Tuko na fete, tunga na kula na kukunywa.
Ndiyo. Alors le 4 tuna réaffirmer engagement yetu kwa Yesu.
Allez, tundafuata Yesu.
Le premier dimanche de
Le
Le premier dimanche de l'année. Voilà, Jumapili ya kwanza ya mwaka Nitakufuata Yesu na Maranatha mu salle L'Amitié.
dimanche. Ndiyo. Ndiyo.
Complexe scolaire L'Amitié na kuwaka Panzi, je rappelle. Ni mbele tu ya hospitali ya Panzi, déjà pale unaweza pata précision.
Ndiyo.
Tanza mwaka na Yesu mimi naona.
Ndiyo.
Est-ce que muda mtu ya kula na kukunywa? Comme ça ikwe tu fête ya mwaka au ko zaidi ya vile.
Unaweza kuwa zaidi ya vile. Unajua chakula ya mwili bo ni kama Biblia inasema apandaye kwa mwili atavuna uharibifu.
Ndio. Ndio. Ah, mzee.
Alafu chakula ya mwili ni kuikula tu na mwisho inatoweka, lakini ile ya kiroho kwa wale ambao watakuwa mle, niko na imani kwamba watakula na watashiba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na mwaka mzima wa 2026 itawaongoza ile chakula yenye tutawapa mule.
Ndio. Ndio. Haitaisha facilement mwestoma ya kiroho.
Haitaisha facilement, tutacharge mwesoma ya kiroho kabisa, hakuna kusikia njala.
Ndio. Tuka kiroho. Ntalomba tukule bulafi ile siku.
Ndiyo.
Voilà, ni façon ya kufêter aussi année tunaanza Nitakufuata Yesu.
Ndiyo. Ndiyo.
En tout cas, ningeinvite Bukavu yote na kando kando le 4 janvier 2026 Musa L'Amitié tunakia ku lancement ya album Nitakufuata Yesu ya Maranatha.
Ndiyo.
Ni dimanche?
Iko dimanche 14h juste itaanza.
Ndio. 14h. Tutafunga maboutique shie tunakuya.
Na tutafunga mabutike, bo ma rendez-vous hazitakuwa ile siku, tutazireporte na ile 14h juste tunakuwa pale juu ya lancement officiel ya album ya tatu Nitakufuata Yesu.
Ndio.
Lakini pia kutakuwa enregistrement ya 4e album yenye inaitwa Mwaka wa Maachilio. Alafu
Manake tukikuwa mule vile tutafata tutaasiste kwa ile enregistrement aussi.
ndio manake naye shie bote tutakuwa mule na tuna enregistre ile album sote pamoja.
Ok. Déjà ni trois avantages. Avantage ya kwanza ni façon ya kufêter mwaka inakuya.
Ndio.
Ya pili tunafata lancement ya album, troisième album.
Ndio.
Ya tatu tunafata tena enregistrement ya quatrième album.
Voilà.
Voilà, juu tufike mwele avantage tatu. Tatulomba nini? Hakuna condition juu tuingie. Au kila mwenye pumzi na aingie. Na kila mwenye pumzi akuye.
Condition ni kama haiko, ndio.
Condition iko.
Ndio.
Billet juu ingie il faut billet, na billet ni 2500 kumtoto, adulte ni 5000 francs, kisha na $10 standard.
Ndio. Mtoto njoo aishi tuko batoto ya Yesu.
Batoto make 5 ans mpaka 12 ans bale ni batoto.
Ah. Okay.
Mais 12 ans.